Waadventista ambao wanaamini kwamba Mungu anapatikana hapa tu siku ya
Sometimes you need the rain to know you Staring at the ceiling, trying to fight the feeling deep inside you.
Today to announce my candidacy for president of the United
Karibuni tena na tunaomba mtuwie radhi kwa ukimya wa muda, shughuli za hapa na pale, ujana ujana tunaupunguza muda kidogo. Mwanzo kabisa, kama kawaida yetu, Emerald tupo kukuweka darasani. Kila siku kwetu ni darasa. Usiruhusu siku ikapita hujajifunza kitu. Kubali kuongeza kitu kizuri kipya kila siku. Karibu tujifunze pamoja. Emerald tupo kukuweka wewe darasani. Kama ilivyo kawaida yetu kuweza kupata habari za hapa na pale na mambo tusiyoyajua, ndivyo ilivyo kawaida katika makuzi ya akili ya mwanadamu, hutambua yale ambayo mwanzo alikuwa hayafahamu. Leo tutajifunza kuhusiana na nyimbo baadhi ambazo zimekuwa zikipendwa sana na jamii ya watu fulani. Nipende tu kukwambia kwamba ni kawaida kabisa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kusikia nyimbo za kumsifu Mungu zikiendelea kila baada ya huduma moja na huduma nyingine. Kuanzia shule ya Sabato sehemu ya kwanza mpaka kufikia jua kuzama, kuna uwezekano kabisa wa kuimba nyimbo zisizopungua 15. Hii hutokea kabla ya huduma moja na huduma nyingine. Basi nyimbo hizi hutumika kama kiunganishi cha ibada moja na ibada nyingine. Lakini cha ajabu ni kwamba asilimia kubwa ya waumini wa kanisa hili hawaijui vizuri historia ya nyimbo hizo. Huimba tu bila hata kufahamu mtunzi ni nani na ni kwa nini au kipi kilitokea. Wenyewe huimba tu. Kama mnavyojua, watu wanapenda sana kuimba. Ndiyo, mziki una ladha yake bwana. Ukikaa kidogo asubuhi kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato utasikia nyimbo kama Ewe Skuli ya Sabato, Ikumbuke Kote, Ni Siku ya Furaha, Salama Tumepita na nyinginezo nyingi kama Ni Siku Hii ya Sabato. Basi siku hii ya saba ukiwatizama Wakristo wa kanisa hili huwa wamejaa tabasamu, amani, furaha sana kupita siku nyingine, kwani siku hii huwafanya wasahau shida, tabu, huzuni na kutua mizigo yao miguuni pake Yesu, kama wanavyoamini waumini wa dhehebu hili. Siku hii huwa ni njema sana, wenyewe huiheshimu sana siku hii na kuithamini. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa wakikaa karibu na hawa watu ni mashuhuda wa jambo hili.
Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day.
Sasa leo nitakuletea historia moja ya wimbo maarufu sana ndani na nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Inapokaribia ibada ya mchana maarufu kama ibada kuu, basi ukimya, unyenyekevu na utulivu hutanda ndani ya kanisa. Hapa kidogo nyuso za waumini hubadilika na kuwa za tofauti kidogo ukilinganisha na nyuso ambazo waliingia nazo asubuhi ndani ya hekalu. Hii huwa ni kawaida kabisa, ila nitakwambia ni kwa nini siku nyingine. Baada ya matangazo ya kanisa utasikia nyimbo fulani hivi, ila mwisho kabisa, kabla wahudumu wa siku hiyo hawajapanda kwenye mimbari ya kanisa, kuna wimbo ambao sio mgeni sana, ila ni mara nyingi huimbwa muda huo. Mtazame Mwokozi ni wimbo ambao unaimbwa sana kabla ya ibada kuu. Wimbo huu huchukua hisia za watu wote ndani ya kanisa. Wimbo huu hulifanya kanisa lizidi kukaa kwenye utayari wa kusikiliza maneno matakatifu kutoka katika Biblia. Unyenyekevu pamoja na sura zenye hekima huvutwa na hisia ya wimbo huu. Wimbo huu humfanya hata aliyeko nje ajue kwamba muda umekwisha wadia sasa. Basi wimbo huu ni maarufu sana ndani ya kanisa pale inapokaribia ibada ya mchana maarufu kama ibada kuu, utausikia wimbo huu ukiimbwa, Mtazame Mwokozi. Kama nilivyosema, wengi huimba wimbo huu wasijue hata historia ya wimbo huu, ni nani alitunga, kwa nini na sababu gani, wengi hawafahamu. Emerald tupo kukuweka wewe darasani, tujifunze pamoja. Karibu.
Ilikuwa ni mnamo tarehe 14 Novemba mwaka 1864 katika jiji la Manchester, Uingereza, alizaliwa Helen Howard Lemuel. Binti Helen alizaliwa katika familia ya kichungaji akiwa na uwezo mzuri au talanta ya kuimba. Alikuwa ni muumini katika kanisa la Kibaptisti. Elimu yake ya juu aliichukua katika chuo kikuu cha Ujerumani. Katika masuala ya kiroho alikuwa ameiva, hakuwa nyuma kidogo. Alikuwa muumini mzuri tu wa kanisa la Kibaptisti. Alikuwa mwanafunzi mzuri wa maandiko matakatifu, yani Biblia. Makazi yake ya mwisho mpaka kufariki kwake yalikuwa Seattle, Washington. Lugha yenyewe hiyo. Historia iliyopelekea kutungwa kwa wimbo huu ilianza mwaka 1918. Helen aliona maneno yafuatayo katika kitini cha mishonari Lilian Trotter yakiwa yameandikwa mtazame ndani ya mabano Mwokozi katika uso wake, mambo ya dunia yatageuzwa. Maneno haya yalimgusa sana Helen. Basi ndipo Helen akaimba kimoyomoyo maneno hayo bila mtu yoyote kutambua. Huu ni uwezo ambao watu wenye talanta ya mziki huwa wamebarikiwa. Kwa wanamziki wabobevu hapa nadhani watanielewa vizuri, kwani hali hii humjia msanii wa muziki kama melody fulani hivi, ikiwa na msisimko mkubwa utakaompelekea kutunga na kuandika nyimbo mpya. Unaweza ukawa umekaa mahali ukaona maandishi kisha ka melody kakujia tu kichwani, ukajikuta umeimba kiwimbo fulani hivi, basi ukaona mbona kama ni nyimbo ambayo inaweza ikatengenezwa, ukajikuta umetengeneza nyimbo nzuri sana. Ndivyo ilivyo kwa wanamuziki na ndivyo ilivyotokea kwake Helen. Kwa uwezo aliokuwa nao, basi Helen aliyokuwa amepewa na Mungu kama talanta au kalama, basi ndani ya wiki hiyo hiyo wimbo Mtazame Mwokozi ukakamilika kabisa. Tuni na melodi yake vikaisha ndani ya wiki hiyo hiyo. Helen bwana ndani ya wiki moja akakamilisha kabisa wimbo huu unaoitwa Mtazame Mwokozi, wimbo unaotumika sana ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Naomba nikupe tofauti kidogo hapa kati ya talanta pamoja na karama. Nadhani jambo hili huchanganya watu wengi sana. Helen yeye alikuwa ni mtumiaji mkubwa wa karama kabla ya uhai wake kutoweka. Na hili nalithibitisha kwa sababu baada tu ya wimbo huu kukamilika, maneno yake Helen yalikuwa ni haya: bila shaka maneno ya wimbo huu yalitoka kwa Roho Mtakatifu. Ndivyo alivyonukuliwa akisema Helen. Huyo ni Helen. Hii ni tofauti kidogo ukijaribu kulinganisha na watumiaji wa talanta peke yake, kwani wao hutumia akili zao wenyewe kujisifu hata katika ushairi wao. Yupo mtumiaji wa talanta mzuri tu, msanii anayependwa sana, kupewa heshima kama mfalme wa mziki aina ya pop, yani Michael Jackson. Nadhani wengi mnamfahamu. Anaimba akionyesha nguvu ya mziki na maamuzi ya mtu binafsi peke yake bila msaada wa Mwenyezi Mungu katika mabadiliko binafsi ndani ya nyimbo yake. Ndani ya nyimbo yake Man in the Mirror anathibitisha hilo.
Gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. I want you to know I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways.
Anamzungumzia mtu aliyeko kwenye kioo, ana uwezo wa kuamua yeye mwenyewe kufanya maamuzi ya kesho yake. Ni maneno mazuri yenye kuvutia, lakini yenye kumfanya mwanadamu afanye mwenyewe sehemu yake bila kuhitaji usaidizi kutoka kwa Mungu. Wapo wengi kama Kendrick Lamar, mwanamuziki wa miondoko ya hip hop, akisema tazama kioo ndani ya nyimbo yake maarufu aliyomwimbia Black Panther, mwigizaji wa movie za Marvel.
I fight the world, I fight you, I fight myself, I fight God, just tell me how many burdens left.
Wanamuziki wanaotumia talanta katika uandishi wa mashairi yao, wao hutukuza uwezo wao walionao wa akili zao, ambao huu humfanya mwanadamu ajiamini zaidi peke yake bila kumtegemea au bila kutegemea usaidizi kutoka kwa Mungu. Lakini Helen yeye mtumiaji wa karama, Baada ya kuandika nyimbo yake ndani ya wiki hiyo, anasema bila shaka maneno ya wimbo huu yalitoka kwa Roho Mtakatifu. Basi hapo nadhani utakuwa umepata kitu kidogo. Watu wote tumepewa talanta, lakini wengine talanta zao hugeuzwa na kuwa karama pale tu wanapoamua kufanya kazi ya Mungu. Lakini wengine huwa hawataki kabisa kuzifanya talanta zao zivute watu katika nuru ile ya kweli, na ndiyo maana maneno yao au mistari yao katika ushairi wao huwafanya wanadamu wote kusisimka na kujiamini sana na kujiona wanaweza bila nguvu ya Mungu. Na bahati mbaya sana, mziki ni silaha ya hatari. Hii tutakuja kuichambua siku nyingine katika makala inayofuata. Karama ya mziki ni hatua kubwa kwenye maisha ya msanii, kwani humtoa kutoka kwenye levo ya matumizi ya talanta ya mziki ya kawaida. Hivyo Helen anaheshimika sana leo kama mtunzi wa wimbo mmoja makini wenye kuvuta hisia za kibinadamu na kuzirejesha katika utulivu na kutafakari ukuu wa Muumbaji au Mungu aketie mahali pa asili juu mbinguni. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Iwe ni kwa maneno au ni kwa matendo yetu, watu wavutwe kumwona Yesu. Kwa vyovyote vile utakavyofanya, ulapo au unywapo au ufanyapo neno lolote. Hata kama unatembea tu, hakikisha basi mwondoko wako unamtukuza Mungu. Hapo ndipo utakuwa umeshiriki kikamilifu katika kazi ya uongoaji roho. Mtazame Mwokozi, mzaliwa wa tarehe 14 Novemba 1864 katika jiji la Manchester, Uingereza. Helen Hoang, mziki wake huvuta mamilioni ya watu katika kufikiria ukuu wa Mungu. Imeandaliwa na MSM na kufanyiwa kazi na EM Studios, lakini maelezo baadhi yakinukuliwa kutoka katika kitabu cha historia cha watunzi wa nyimbo za Kristo na Pastor Chacha Y Marwa, toleo volume namba 1. Emerald tupo kukuweka wewe darasani. Karibu tujifunze pamoja katika makala inayofuata. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare au kutoa maoni kwenye comments. Hivyo ndivyo tunaweza tukafika mbali kwa pamoja. Karibu katika makala inayofuatia. Emerald tupo kukuweka darasani.